Kwanza nimtangulize Mwenyezi Mungu, nashukuru. Pia sisi kama Azam tumejiandaa vizuri katika huu mchezo. Ukiangalia katika michezo yetu ambayo tumetoka kucheza away yote tumefanya vizuri kulingana na mchezo wetu wa FA ambayo tumecheza nyumbani. Kila mtu sasa, kila timu zimeamka kwamba da Azam sasa wanacheza mpira vizuri. Kwa hiyo anayekuja hawezi kuja kwamba anakuja timu mradi anakuja kutafuta matokeo, anajua anakuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa kwamba tunahitaji kuendeleza ile rekodi yetu ya kushinda mechi. Ni kweli kuna wachezaji ambao wametoka kwenye timu zao za taifa, ni kulingana na mwalimu mwenyewe muono wake ukoje. Yeye akiona mtu ambaye alifanya naye mazoezi yuko vizuri, alivyorudi anaweza akamtia kwenye kikosi cha kwanza. Target yetu msimu huu, kila mtu ambaye yuko kwenye ligi anahitaji kuwa bingwa. Na sisi mbio zetu kubwa tunahitaji kuwa mabingwa. Lakini unajua ubingwa una mambo mengi. Unahitaji upambane, ushindane, uweze kuwa bingwa. Kama utaweza kupambana ukashindana, unaweza kuwa bingwa. Kati ya wachezaji wote ambao walikuwa wagonjwa, saa hizi tumebaki na mchezaji mmoja tu, ni Nicholas Wadada ambaye ndio yeye yuko majeruhi, lakini kati ya wachezaji wote wako vizuri na watakuwepo katika mchezo wa kesho kulingana na mwalimu ambaye nani amemchagua katika kuwepo mchezo wa kesho.
Niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika sehemu hii. Kikosi chetu kiko salama salimini katika kambi yetu ya mazoezi, na leo tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho ili kujiandaa na mchezo wa ligi kuu utakaofanyika kesho saa 1 usiku maeneo ya Chamazi. Maandalizi yapo juu sana kwa maana sasa hivi kikosi kimekopo na watu wengi na kila mtu anaweza kumshawishi mwalimu ili kuingia katika kikosi, na katika kila nafasi kuna wachezaji zaidi ya wawili kwa sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu anapambana kuhakikisha anapata nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa upande wa mashabiki wa Azam FC na wapenda mpira kwa ujumla, tunawakaribisha waje kuona burudani tuliokuwa tukitoa kwa hivi karibuni kutoka kwenye mashindano ya Mapinduzi mpaka sasa hivi tumeweza kutoa burudani kwa mashabiki wetu, burudani nzuri. Kwa hiyo kwa kesho tunawakaribisha wapenzi wa mpira wa miguu waweze kufika Chamazi waweze kuona burudani.
Asante sana, na hapa ndiyo mwisho wa mkutano wetu huu wa mchezo namba 106 wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa kesho majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Lakini niwakumbushe pia leo kuna michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambapo majira ya saa 10 alasiri tutakuwa na mchezo pale Azam Complex ambapo Ruvu Shooting watawakaribisha Mbeya Kwanza, na majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa basi Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni wasii tuhudhurie viwanjani kwa ajili ya kushuhudia burudani hizo. Na nitumie nafasi hii pia kutoa taarifa kwamba shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu limetangaza orodha ya ligi bora hapa ulimwenguni, hapa duniani, ambapo ligi kuu ya Brazil imeshika nafasi ya kwanza na ligi kuu ya Tanzania ambayo mwaka juzi 2020 ilishika nafasi ya 71 duniani, imepanda kwa nafasi 9 na sasa inashika nafasi ya 62 kwa ubora duniani, lakini pia ikishika nafasi ya 10 kwa ubora hapa barani Afrika. Zaidi ya yote imebakia kuwa ligi pekee ambayo ipo kwenye top 10, ligi pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo ipo kwenye top 10 kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama taasisi inayosimamia na kuendesha ligi, lakini pia kwenu wanahabari ambao mmekuwa na mchango mkubwa katika kuitangaza ligi hii, kuripoti matukio yake na mambo mengi ambayo kwa ujumla yamechangia mafanikio haya. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo, niseme asanteni sana na endeleeni kutupa ushirikiano katika kuitangaza ligi hii na matukio yake, ili basi itakavyotoka orodha ya ligi bora kwa mwaka 2022 basi tuzidi kupanda na kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Asanteni sana. Mimi naitwa Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.